Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, uliyeinuliwa juu ya mataifa yote, umetamalaki juu ya kazi ya mikono yako. Enzi, mamlaka, ukuu, adhama, utajiri, heshima, vyote viko katika uweza wa mkono wako. Na sisi waja wako, wajoli wako, watumwa wako, ulitutengeneza ukatufanya kuwa taifa takatifu, na ndivyo tulivyo. Ukatuita na kutuchagua miongoni mwa ndugu wengi ambao leo hawapo na wengine wanaishi lakini hawana tumaini la uzima wa milele. Lakini sisi tuliompokea Yesu, ulitufanya kuwa watoto wako waliaminio jina la mwana wako Yesu. Na asubuhi ya leo ukatende kwa ajili ya umma huu na kusanyiko hili, ukaseme nao kwa ajili ya maneno ya faraja na kutia moyo, na wale waliovunjika moyo wakagangwe, na wale waliokata tamaa wakatiwe moyo na kuinuka, na wale walio dhaifu Bwana ukawaponye, na wale wasiokuwa na uweza ukawatie nguvu. Ninakubariki Mtakatifu kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya mji wetu wa Kahama na kwa ajili ya mkoa wetu wa Shinyanga. Ninakushukuru kwa ajili ya watu wote na mambo yote ambayo Mungu umeyatenda kwa ajili yetu, watoto wetu, familia zetu, ndugu zetu na kanisa lako. Bwana, umesema umelijenga kanisa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Baba, nasema asante kwa kutupa mamlaka ya kushinda, na asante kwa kutupa funguo za kufungua katika ufalme wako. Lolote tunalolitaka tutalipata, na chochote tunachotaka kitendeke kikatendeke, maana hakuna lisilowezekana kwake aminie. Ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Kwanza niseme Jumapili iliyopita sikuwepo, na alikuwepo mchungaji Sadara, na tumemaliza mambo yote, na jana tumehitimisha hayo ambayo alikuwa ametupeleka Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Na mmeona mazao au matunda ya safari ya Dar es Salaam, mmeona. Na mimi naitwa baba mkwe. Si ni kweli? Mimi niliwahi kuwa baba mkwe wa nani? Sasa hivi mimi ni baba. Nimepata mtoto wa kike wa pili. Amen. Uzao wangu sasa utaongezeka. Nina hakika sasa kwamba Mungu amenikumbuka. Amenikumbuka na wewe pia atakukumbuka. Anasema ni heri kungojea. Nilikuwa natafakari sana juu ya maisha. Kwa nini sisi Mungu ametuweka mpaka leo? Kwa nini? Jiulize. Amekuweka kwa sababu kuna kusudi lake na ana jambo lake ambalo anataka litimizwe kupitia wewe. Na somo la leo linasema kiwango chako cha uaminifu wa kumkaribia Mungu ndicho kiwango chako cha kujibiwa. Amina. Kiwango chako cha uaminifu katika kumkaribia Mungu ndio kiwango chako cha kujibiwa maombi yako. Amen. Na nilikuwa nafikiria unamkaribiaje Mungu? Biblia inasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Mungu mwenyewe haonekani kwa macho, ni kweli? Mimi baba yenu si mnaniona kila siku, lakini Mungu haonekani, si ni kweli? Na nimejaribu kupita pita hapa niwaangalie hata sura zenu, mnavyochangamka na kuwashukuru kwa ajili ya mambo mazuri mmefanya. Basi nimewakaribia. Mimi si nimewakaribia pale, si ni kweli? Japo sijawashika mikono. Kuwakaribia ni kuonyesha moyo wa kuwapenda na kuwathamini na kupokea mchango wako unaotoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya kanisa lake, si ndio? Sasa Mungu anataka tumkaribie. Na mwezi huu ni mwezi wa kuwa pamoja na Mungu, Mungu kuwa pamoja nasi. Na siku zote watu waliotembea na Mungu na watu ambao Mungu aliwatumia ni wale ambao walikuwa na ukaribu naye. Ukitaka kitu kwa mtu ni lazima uwe na ukaribu naye, ujenge mahusiano naye, uwe na urafiki, uwe na ushirika, ndipo unaweza kupata kitu kutoka kwa huyu aliye karibu nawe. Kuna mithali ya Kiswahili inasema aliye mbali aangukiwi na mti. Haimaanishi mti ukimwangukia yule mtu afe. Kuna maana ya kuangukiwa na mti kwa sababu uko karibu na mti. Ukiwa chini ya mwembe, embe zikidondoka wewe unakuwa wa kwanza, si ndio? Ni kweli sio kweli? Ukiwa na zizi la ng'ombe unakamua maziwa kwa sababu zizi liko karibu na wewe. Sisi wengine mpaka tufate maziwa sijui wapi kwa Watusi huko. Wengine wameweka na maji, lakini wengine hawaweki maji. Haleluya. Sasa nataka niseme, ukaribu wako ni tendo la uhitaji wa kila mwanadamu anayeishi chini ya jua. Kwa nini? Kila mwanadamu ana mahitaji mengi ya kimwili na ya kiroho. Na anawezaje kujibiwa maombi yake katika mahitaji aliyonayo? Ni ule ukaribu wako na Mungu, uaminifu wako wa ukaribu wako na Mungu, ili upate kujibiwa maombi yako. Jambo hili ni muhimu sana ambalo kila Mkristo anatakiwa kuliishi. Ukitaka kuwa karibu na mtu ni lazima ujifunze tabia yake, umjue. Ni kweli? Sisi tuliooa tulianza kujifunza kukaa na wake na kuwajua tabia zao, udhaifu wao, ndio tukawapenda bila kuangalia chochote. Mungu anatazamia kuona kila mtoto wake anakaribia kwake, anamjua yeye, ili mema yapate kumjia. Si ndio Biblia inavyosema? Tunapomkaribia Mungu anatukaribia, na tunapomuita anasikia, na kabla hatujaomba anakuwa tayari amekwisha jibu. Kwa sababu ya ukaribu wetu. Mahusiano ni tendo la lazima katika maisha ya kila Mkristo. Na ndio maana katika nyumba ya Mungu tunahitaji kukaa katika ushirika, kukaa katika mahusiano, kukaa katika kuaminiana, kukaa katika kupendana, ili ufalme wa Mungu upate kujengwa na ufalme wa shetani uanguke. Amen. Au mnataka ufalme wa shetani uinuke? Mnataka ufalme wa Mungu uinuliwe, ujengwe, ili Tanzania iwe na watu wa amani, ili Tanzania iwe kuwa na watu wazuri, wakarimu, wapole, wanaotii viongozi, wanaotii mamlaka na wanaoweza kufanya maendeleo yao bila kusukumwa. Amen. Kwa hivyo ukaribu wetu unatufanya tuweze kujibiwa maombi yetu. Huwezi kujibiwa maombi kwa sababu unafunga sana, unajinyima sana, unajitesa sana. Kuwa karibu na Mungu ndiko kuna kufanya upate ulinzi. Nilikuwa nasoma kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, anasema na tukikaribie kiti cha rehema tuweze kupewa rehema na neema wakati wa mahitaji. Tunapokaribia kwenye kiti cha rehema au kiti cha enzi cha Mungu, tunajibiwa maombi yetu kwa sababu tuko karibu. Nimetoa mfano, mtu akiwa chini ya mwembe ni ndiye wa kwanza kuokota embe. Ni kweli sio kweli? Na aliye karibu na mzinga wa asali ndiye anakula asali. Ukiwa na urafiki na mtu huyo ndiye atakuwa wa kwanza kunyosha mkono wake kukubariki. Nimeona kitendo mlichokifanya jana kwa sababu ya ukaribu wenu na mimi, kwa sababu mnanipenda mimi na mnampenda Mungu wangu aliyenileta mimi. Ni kweli eti? Shetani jana alianguka kama umeme na ataendelea kuanguka kama umeme.
Watu wakishikamana pamoja wanaweza wakaamsha milima. Milima inadondoka kabisa, mikuyu inang'oka, maadui wanatawanyika kwa sababu ya umoja wenu. Na Mungu ameamuru baraka mahali ambako watu wanapatana. Kupatana ni watu ambao wako karibu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 2 anasema, je, Bwana aweza kufanya jambo pasipo kuwajulisha watumishi wake? Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana? Kupatana ndio ukaribu wenyewe. Haleluya. Kuambatana ndio ukaribu wenyewe. Kwa mfano hawa watoto jana wamefunga ndoa hapa. Biblia inasema waambatane. Wafanyeje? Waambatane. Na sisi tukiambatana pia kama kanisa, maanake sisi ni ndugu mmoja, tuna ushirika mmoja. Ule ushirika na ule udugu ndio unatufanya Mungu atubariki na uwepo wake uje. Mahali palipo na makelele baraka huwezi kuziona. Mahali palipo na magomvi huwezi kuona baraka za Mungu. Mahali pasipokuwa na umoja huwezi kuziona baraka za Mungu. Haleluya. Mbona hamshangilii? Au umezoea vita? Umezoea mavita huko, mnatuletea vita humu kanisani, si ndio? Ngoja nisome hapa. Amesema basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Tunakaribia kiti cha neema kwa nini? Ujasiri maana yake una hakika na yule unayemkaribia, unamjua, una mahusiano naye, una ushirika naye. Angalia Timilai, kaacha kazi, kaja Kahama kwa ajili ya Venance. Kwa nini? Ya ukaribu, ya ushirika, ya umoja, ya upendo, ya mahusiano. Angekuwa huyu bwana amemfanyia vibaya. Mimi wanawafundisha hivi, usije ukamdharau mtu mahali popote. Usije ukampimia mtu kwa kumwangalia ukadhani hawezi kukusaidia. Sisi sio visiwa, sisi ni watu wa moja na tunasaidiana. Ni takwa ambalo Mungu ameliweka katika maisha yetu. Maisha yetu yanategemeana. Mimi nakuhitaji na wewe unanihitaji. Hakuna mtu aliyejikamilisha. Hata wale matajiri wenye fedha hawezi kusema mimi na fedha, sihitaji mtu yeyote anizunguke awe karibu na mimi. Uliwahi kuona pesa zinakupeleka hospitali si mpaka umuite mtu? Ni kweli sio kweli? Unaweza ukaweka hela kwenye bodaboda ikaenda. Hata ukijaza mafuta itatembea, sina muhitaji mtu. Kanisa kama hili, si unaona nguvu mliofanya? Kazi moja mliofanya. Kila siku mnafanya mambo ya kushangaza. Watu wanashangaaga. Wanadhani sisi tuna wazungu. Mzungu ni Mungu peke yake. Kwa sababu tunampenda Mungu na tuna ukaribu naye. Anatufanyia mambo makubwa. Hata kama tunapitia kwenye changamoto. Changamoto ni sehemu ya maisha. Kudaiwa sehemu ya maisha. Kuishiwa sehemu ya maisha. Kukosa sehemu ya maisha. Na kukosa kwako hakumzuii Mungu asiwe Mungu. Kudaiwa hakuzuii Mungu asiwe Mungu. Kukosa hakumfanyi Mungu asiwe karibu na wewe. Kwani Mungu anapungua? Haleluya. Kwa na Mungu tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Ujasiri ni hali ya kujiamini kwamba mimi nina hakika na huyu ambaye nataka kuwa karibu naye. Haleluya. Mtu ambaye unampenda na unamjua na unaamini kabisa kwamba chochote kile utakachosema atakupa au atakuamini, basi unamwendea. Unakuwa na ujasiri. Watu wengi wanachukua hatua nyingi na wanazunguka sana ili kumkaribia Mungu kwa kujiwekea masharti. Mungu hana masharti, narudia kila siku. Mungu hana masharti. Ukiona mahali kuna masharti, masharti ujue hapa hakuna nani. Huo ni ubinadamu wa kuwatiisha. Kwa hivyo tunapokikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, nini kinatokea? Anasema ili tupewe rehema, yani tuhurumiwe, tusamehewe, tupendwe, tukubalike kwa sababu ya Kukaribia kiti cha neema kwa ujasiri na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Nimesema maisha ya mwanadamu ni tendo la kila siku la ukaribu na Mungu ili aweze kupata mahitaji yake ya kila siku. Tuna mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kiroho, na Mungu anahusika katika vyote. Usije ukafikiri Mungu anashughulika na mambo ya kiroho tu, hata mambo ya kawaida ya kimwili anashughulikia. Na ndio maana ukifanya tendo la kumpa mtu chakula, Mungu anambariki yule aliyekupa chakula. Amen. Ukimpa mtu nguo, maana Biblia inasema walishe, wavike, wahurumie, ni kwa sababu Mungu ameumba hitaji la kushirikiana, la kukaribiana, la kufanya pamoja. Mimi wanapenda kusema ukiona mtu ni mkorofi, si mnawajua watu wakorofi? Analewa, anapigana, anatukana watu, siku moja wanampeleka polisi. Akienda polisi wanamweka lock up. Si ni kweli? Wangapi waliwahi kulala lock up? Mnajifanya watakatifu sana eti. Mimi mwenyewe Amina, nishawahi kulala. Kwa sababu gani? Nilikuwa mkorofi. Ukorofi unakutenga na wewe ukiwa mkorofi, ukorofi wako utakutenga na nani? Na Mungu. Na ukitengwa, maana yake unatengwa na jamii. Yale mahitaji ya lazima uliyokuwa unapata hutapata. Ni kweli sio kweli? Mke wako mzuri unamwacha nyumbani. Pesa zako unaziacha nyumbani benki. Si ni kweli eh? Ulikuwa unakunywa kasoda kwenye friji ukanywi. Unakula pilau, utakula pilau lock up, utakula. Unalia lock up wao. Jera, unaweza ukala. Ulikuwa na godoro lako la inchi 10, unaenda kulalia mkeka. Kwa sababu umetengwa na jamii, unaondolewa kwenye ushirika, unabaki peke yako. Sasa Mungu anaposema tumkaribie naye atatukaribia, na tunapokaribia kiti chake cha neema kwa ujasiri, tunapewa rehema na neema wakati wa mahitaji. Kwa hiyo mahitaji tulionayo ni ya lazima. Jana tulikula kwenye harusi, hatukula kuku, tukanywa majuisi, mamaji, manini. Wengine ndio mara yao ya kwanza kukanyaga ukumbini. Watoto wangu hao walinichekesha, waliokuwa wanacheza wakaniambia, baba, sahani ndio mara yetu ya kwanza kukaribia ukumbini, wakauona ukumbi. Unaona, ni kwa sababu ya ushirika wao na Mwemezi. Kama wasingekuwa na ushirika na Mwemezi, manake asingewapeleka. Na wao walikubali kufanya kwa sababu na mimi ninawapenda na nina ushirika nao na wathamini pia. Na Mungu anataka kama wewe unapenda Mungu akupe mahitaji yako, mkaribie basi kwa kuamini kwamba Mungu ni Mungu wangu. Mama akasema mwache Mungu aitwe Mungu. Ni kweli sio kweli? Kwa hivyo tendo la uhitaji wa lazima katika mahitaji mbalimbali kwenye maisha yetu ni ukaribu wetu na Mungu. Ule ukaribu wetu na Mungu unamfanya Mungu akusikilize wakati unapoomba, wakati unapolia, wakati unapokutana na changamoto. Nilikuwa naangalia kitabu cha Zekaria hapa sura ya 3. Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, Naam, Bwana aliyeichagua Yerusalemu na akukemee. Haleluya. Kwa nini Mungu alimuonyesha Joshua akiwa mbele za malaika na kuume kwake shetani akasimama? Mungu akamuona Joshua adui yake amekaribia mkono wake wa kuume. Kwa hivyo tunapokuwa karibu na Mungu, maana yake hitaji la ulinzi wa aina yoyote, kabla hatujaingia kwenye matatizo, kabla hatujaingia kwenye kifo, kabla hatujaingia kwenye mateso, Mungu anaona, anamwambia ewe shetani, Bwana na akukemee. Mwambie ewe shetani, Bwana na akukemee. Kwa nini? Kwa sababu Joshua alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa karibu na nani? Na Mungu. Ndio maana aliwahi kumuona malaika, aliwahi kumuona shetani amekaa mbele yake, kuume kwake. Mbele yake kuna malaika. Malaika hamuoni, lakini Mungu anamuona shetani yuko kuume, anataka kumchafua. Ukisoma pale chini, kwa sababu Joshua mavazi yake yalionekana machafu. Yalionekana machafu kwa sababu shetani alikaribia kwenye, sijui mnanielewa. Shetani akikaribia kwenye mlango wako ndio utatoa harufu, tanuka, ndio makelele hayataisha, kwa sababu wewe shetani yuko karibu na wewe, na Bwana hajaamua kumkemea na wala hajamkemea kwa sababu wewe hauna ushirika naye, hauko karibu naye. Ukiwa karibu na Mungu atamwambia ewe shetani, Bwana na akukemee. Sema ewe shetani, Bwana na akukemee. Asikaribie kwenye hema yako, asikaribie kwenye mlango wa hema yako. Na ukisoma Biblia inasema wala tauni haitakaribia kwenye hema ya mlango wako, kwenye mlango wa hema yako, kwa sababu Mungu yuko karibu na wewe. Mahali alipo Mungu magonjwa hayawezi kuja, tauni haiwezi kuja, ukimwi hauwezi kuja, ukorofi hauwezi kuja. Mateso yatakuja, lakini Bwana atayakemea. Shida zitainuka, lakini Bwana atazikemea. Changamoto zitainuka, Bwana atazikemea. Ni kweli sio kweli? Kwa nini Joshua alionekana mchafu? Alionekana mchafu kwa sababu shetani yuko wapi? Karibu. Mkono wa kuume. Ukiona migogoro kwenye ndoa, ujue shetani kaishakuja hapo. Ukiona magomvi kati ya ndugu na ndugu, ujue shetani yuko wapi? Yeye kazi yake ni mchochezi, anajiingiza. Chunga sana mtu mwenye maneno ya uchimvi. Chunga sana mtu mwenye maneno ya kulaumu laumu. Analaumu viongozi, analaumu kila mtu, anaona hajatendewa haki. Shetani amesimama mzima mzima na miguu yake miwili. Na watu wa namna ile hatuwezi kuwajua. Anakuja kwa wema, ana sauti nzuri, anajipendekeza sana, anajionyesha kwamba yeye ameonewa, analia sana. Jua shetani yumo ndani yake. Mnanielewa? Ukishaona mabishano, mtu anakuamkia asubuhi akuchokonoe ili uianze siku yako vibaya, ujua shetani yuko karibu na kakaa mkono wa nini? Hata watoto shetani anaweza akawatumia. Ni kweli sio kweli? Yaani mtoto unampenda, lakini shetani anamuingilia, anaanza kukuchokonoa, kukorofisha tu, akusemeshe, ukasirike, mwisho utoe laana hapo. Unajua yuko kuume. Ndio maana tunaogopa sana kuwahi kulaani. Amen. Haleluya. Biblia inasema tubariki wala tusilaani, kwa sababu laana inampiga mtu kukiwepo na sababu. Sasa sikiliza. Joshua alipoonyeshwa kwamba amekaa kuume, Joshua sio aliyemkemea shetani. Ni Mungu aliyekuwa pamoja na Joshua. Manake malaika alikaa mbele yake. Malaika akitumwa Ni kama mamlaka ipo pamoja na nani? Na Joshua. Sawa sawa. Kwa hivyo Mungu akaona huyu amemchafua. Wanatheolojia wanasema alikuwa mtu mwenye dhambi. Mimi nasema hakuwa mwenye dhambi. Maana kinachosemwa ni mavazi. Vitu vinavyokuzunguka ndivyo vinaweza vikaonekana vichafu. Watu unaotembea nao ndio wanaweza wakaonekana ni vitu vichafu. Ay. Haleluya. Lazima tuchague hata watu wa kutembea nao. Lazima tuchague watu hata wa kutumika nao. Lazima tuchague watu ambao tutasaidiana katika maisha. Sio kila mtu anaweza akakusaidia. Sio kila mtu anaweza akawa mwema kwako. Sio kila mtu. Sio kila mtu. Sio kila mtu. Mwambie jirani yako, sio kila mtu. Mungu peke yake ndiye anaweza kuwa karibu na mtu. Mtu wake, Mungu peke yake, sio mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakupenda leo, kesho akageuka akawa ibilisi kabisa. Ulikuwa unamfanyia kila kitu kizuri, kesho anakugeuka. Unajiuliza, hivi kweli huyu ndio alikuwa yeye au amekuwa shetani? Sema Bwana na akukemee ewe shetani. Sema shetani, Bwana na akukemee. Shetani leo Mungu amkemee shetani huyu ambaye anakuzunguka, huyu ambaye anakaa mkono wako wa kuume kusababisha vita kwenye maisha yako. Vita. Vita ni shetani yuko wapi? Keshatia miguu yake. Amen. Ndio maana hata viongozi wanatumbuliwa tumbuliwa. Maana yake shetani ameshaingia ndani yao. Hawafanyi kazi vizuri, hawawi waaminifu kwa sababu ya shetani ameshakuwa karibu nao. Twende kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 21. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, imeshuhudiwa na Torati na manabii, na haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Umeona, shetani anapokuwa karibu na wewe kwenye maisha yako, lazima utukufu wa Mungu upungue, baraka za Mungu zipungue, chakula kitakosekana nyumbani kwako, njaa itakuja, mateso yatakuja, magomvi humo nyumbani ndio yatakuwa yaishi, kwa sababu wote wamepungukia utukufu wa Mungu. Ukipungukia neema ya Mungu, shina la uchungu linachipuka na kuanza kuwasumbua na kuwapata. Bwana Yesu asifiwe. Tumkaribie nani? Tumkaribie nani? Ili atupe mahitaji yetu ya kila siku, ya kimwili na ya kiroho. Atuepushe na mitego ya adui, atuponye na maadui, atuponye na kila hila ya adui, aweze kuleta ulinzi kwenye maisha yetu. Amen. Kwa hivyo Mtume Paulo hapa anasema, ule mstari unaofuata anasema wamehesabiwa haki bure kwa neema yake na kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aionyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu Dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Ukishamwamini Yesu unahesabiwa haki bure. Leo mnaitwa watakatifu, mlifanya nini? Leo mnaitwa wana wa Mungu, mlifanya nini? Mimi leo naitwa mtu wa Mungu, nilifanya nini? Si baada ya kuamini. Nilipoamini nikaishi katika kanuni za kiungu. Ukiishi katika kanuni za kiungu unalindwa. Sema nikiishi katika kanuni za Mungu nalindwa. Sema nikiishi katika kanuni za Mungu nalindwa. Sema nikiishi katika kanuni za Mungu ninatunzwa. Sema nikiishi katika kanuni za Mungu ninalishwa. Tena nikiishi katika kanuni za Mungu ninavikwa. Mwanamke mnyenyekevu ndiye anayevalishwa Bwana. Ni kweli sio kweli? Wewe unapanda juu ya mume wako, atakununulia nguo wewe? Atakupa chakula? Atakuachia pochi? Inawezekana? Unamkalia kichwani? Inawezekana? Tusimkalie Mungu kichwani ili matatizo yasije kwetu. Sisi tuwe wanyenyekevu, tukae chini ya mamlaka. Hata kama Mungu anasema nikaribieni, haina maana kwamba Mungu ni mdogo. Mungu ni mkubwa sana kuliko hayo maisha yako, utajiri wako, kazi yako. Lazima uonyeshe heshima kwa Mungu. Umnyenyekee Mungu, mtii Mungu ili uweze kuwa na amani. Na ukishakuwa na amani, mambo yote mema yanakuja kwako. Baraka zote Mungu anaruhusu zinakuja kwako. Familia nzuri, watoto wazuri watakuja kwako, watatoka kwako. Haleluya. Ndio maana watu wote waliotembea na Mungu walikuwa na ukaribu na Mungu. Waliosikia yale aliyokuwa naagiza walikuwa na ukaribu na Mungu. Sijui mnanielewa na wa Mungu. Wewe saa zote uko busy na mambo yako, huna muda wa kumsikiliza Mungu. Kuna wengine hapa hawasikilizage hata mahubiri yangu, lakini wale walioko nje wanasikiliza na watakwambia, baba, mafundisho yako yametusaidia. Haleluya. Siku moja niliwaambia, nilienda pale kwa wakala wa CRDB. Nilikuwa nataka kuweka pesa kwenye simu. Yule mwenye hiyo duka la pesa, mimi nilikuwa simjui. Akanisalimia, shikamoo, marhaba. Naomba mita ya umeme ya redio. Nikasema mnarani au ofisi? Akasema yoyote. Nikampa ya mnarani. Dakika kidogo naona unit 500 sha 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 zimeingia humo ndani. Alafu akaondoka, hakutaka hata kusema nimjue. Kuna kitu ambacho alikipata kutoka kwenye mahubiri hayo. Unaweza ukaona mtu haji kanisani ukafikiri kakuacha. Kuna wengine hawaji lakini wapo pamoja na sisi. Kuna wanaokula chakula cha hapa na wanashiba wananenepa kuliko walioko ndani. Sasa ukiwa karibu na Mungu, kwa nini usinenepe? Kwa nini usistawi? Kwa nini usinone? Kwa nini usiwande? Sasa unakaa nyumbani kwa mfalme, wewe unaona unakuwa na dhiki. Kawaulize watu wanafanya kwa Samia, wana shida na pesa? Wana shida? Nawauliza, wana shida? Wenye shida ni sisi tulioko huku nje. Walioko karibu na ufalme wanakula vya na nyie mkiwa kwenye madhabahu, maana yake mtakula vya madhabahuni. Sasa unaniuliza, sasa tutakulaje? Mbona sadaka zote unachukua? Mimi nachukua. So nataka achukue nani? Hizi zikishachukuliwa zinaenda kufanya kazi ya Mungu, sio ya kula mwemezi. Ili wewe ustawi kupitia sadaka yako ambayo umejenga katika ushirika kwenye madhabahu hii. Haleluya. Sadaka ndio inakusogeza. Soma tu vitabu vyote utaona waliokuwa wanatoa sadaka wakina Ibrahimu, wakina Yakobo, wakina nani. Ndio Mungu aliwatumia kwa sababu walimjengea Bwana madhabahu. Walikuwa wanajua madhabahu inawakaribia, inawafanya wamkaribie nani? Mungu. Nishafundisha kwamba hakuna sadaka pasipo madhabahu Na hakuna madhabahu pasipo sadaka. Na sadaka lazima ifanyike mahali ambako Mungu anaabudiwa. Na mahali ambako Mungu anaabudiwa lazima ibada ifanyike. Ibada maana yake ni ukaribu wetu na nani? Ndio maana wenzetu wale wale wanaorusha mabomu huko, sala ngapi? Kila siku utasikia hey, wanaita siku ya mwezi, wanaita siasa ngapi, wanaita. Yaani wanataka waende tu wamkaribie wakati hayupo. Sisi yupo, lakini hatujui kama. Juzi niliwafundisha nikasema tulipo yupo, ndio maana ya kuwa pamoja na. Anasema tumkaribie. Mimi ukitaka kunisikia lazima uje karibu na mimi. Naweza nikasema maneno mawili tu. Kama wewe una akili nzuri utasema huyu baba kanidharau sana. Mimi nilitarajia tukae tuzungumze. Mimi sina muda wa kuongea na wewe. Nitakwambia maneno au moja. Sasa wewe ongeza kichwa chako kielewe baba kasema nini, wewe ndio unatafakari. Na Mungu hataki maneno, anataka machache. Oh, tuna maombi ya mwezi mzima. Wa nini mwezi mzima? Acha uchuro, kafanye kazi upate pesa, ule vizuri, uvae. Mimi ningekuwa nashinda kwenye maombi ningevaa suti wewe? Nauliza. Kila siku ningekuwa nashinda humu, singekuwa na viraka. Na nyinyi mngekuwa mnakuja humu, mnashinda humu eti Mungu amewatuma mje kuomboleza. Nenda kafanye kazi ulete sadaka hapa. Ndio ukweli. Ndio nini? Oh, sasa naenda kutafuta uso wa Bwana. Siku moja niliona mtu, kijana wangu wa Morogoro, alikujaga kwenye kongamano, kapanda eti mlimani anaenda kumtafuta Mungu. Msomi kabisa, msomi wa chuo kikuu, graduate. Ulokole mwingine ni ukichaa. Mimi ulokole wa namna hiyo sitaki muwe nao. Nyie mkaribie Mungu, tii neno lake, ishi kama anavyotaka. Unaenda mlima wa wapi? Mungu anakaa milimani. Nauliza, Mungu anakaaga milimani? Anakaa mabondeni? Wakati Wayahudi wanapigana na Wafilisti, wakapeleka taarifa. Wakasema tumepigwa na Waisraeli hawa, kwa sababu Mungu wao ni Mungu wa milimani, tushuke bondeni kama hatutawashinda. Waliposhuka bondeni, kumbe Mungu sio wa bondeni wala sio wa milimani, aliwafyeka. Na wewe mtu anayedhani kwamba Mungu yuko milimani, watafyekwa tu. Imeisha hiyo. Haleluya. Kwa hiyo ukaribu wetu na Mungu unatufanya Mungu atujibu. Mimi kama hatuna ushirika, fikiria hata Catherine huyu. Si mnamuona kila siku anakuja? Simlipiage nauli, labda huyu hapa dogo ndio kapata neema tu. Haleluya. Haleluya. Anakujaga wewe kutoka Tanga kuja hapa nauli shilingi ngapi? Au dada zangu wametoka Bukoba. Wewe unafikiri wanakuja tu? Watu wametoka mbali wamekuja kwa sababu ya ushirika. Mimi kwa mfano shemeji zangu hao, kaka zake na mke wangu, nikienda kwa mama yake wanajua leo nyama zimeingia, mchele umeingia, mafuta yameingia. Wataacha kuja kwenye jambo langu? Sinajali mama yao. Haya, dada yao sinampenda. Ningekuwa nampiga na mabonde bonde wangekuja. Gaidi, gaidi. Ugaidi mbaya unakutenga na wa Shawafundisha namna ya kuishi pamoja, kushirikiana pamoja. Sasa Mungu anataka tumkaribie. Mwambie jirani yako, Mungu anataka umkaribie. Aanze kuruhusu sasa, aachilie. Sema ataachilia, maana ameshamkemea shetani aliyekuwa anasababisha songo mbingo kwenye maisha yako. Amen. Waraka wa kwanza wa Yohana. Leo ibada itaisha mapema sana. Sihubiri zaidi ya lisaa mimi. Au mnataka nihubiri zaidi ya lisaa? Yaani saa 6 juu ya alama nyumbani.
Haleluya. Kwa hivyo mwanadamu siku zote anahitaji au ana mahitaji ya kimwili na kiroho. Ukimkaribia Mungu ndiyo njia pekee mwanadamu anayotakiwa kuitumia ili aweze kupewa neema na rehema siku zote wakati wa mahitaji. Nataka niseme mahitaji ulionayo si kwa sababu ya uchache ulionao, ni kwa sababu ya maisha yaliyoumbwa. Mungu ametuumba ili tuwe na mahitaji. Dogo amesema kazi imefanyaje? Imeanza. Imeanza kwa sababu gani? Sio kwamba ukishaoa ndio mambo yameisha. Ni kweli, ni kweli yanaisha. Sasa ndio limlima linapa. Sasa mwingine anasema ngoja nioe mwanamke wa kunisaidia. Ni kweli ni msaidizi, lakini saluni ataenda, usimwambie hela sina, nguo mpya zikija atanunuliwa, usiseme zile ulipewa kwenye harusi zinatosha, zile zilikuwa za zawadi, kuna za kwako baba eti mahitaji yanaisha, yanaendelea. Ukiona mahitaji yameisha, ujue unakaribia kufa.